Sana kama nchi tukiongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kujenga diplomasia, lakini zaidi sana kujenga mazingira ya nchi yetu kuaminika kwa upande wa mazingira yake ya kibiashara na uwekezaji. Tunafanya kazi ngumu sana, sio kitu rahisi. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunazunguka dunia nzima, tunatumia fedha za wananchi kwenda kutafuta mitaji, kutafuta uwekezaji kuja nchini kwetu. Huwa tunahamasisha, huwa tunasema sana, na naomba nisisitize hii, kama kuna mwekezaji yoyote ana tatizo eneo lolote, wewe diwani, mbunge, dedi, DC, RC, waziri, umegundua tatizo lolote, tufahamishe sisi kituo cha uwekezaji. Pia tufahamishe mamlaka husika inayohusika na lile jambo, ambayo ndio tunasema kwamba ni mamlaka sahihi, competent authority ya kuweza kudeal na masuala hayo. Yamejitokeza masuala karibuni hapa, unaota mtu mkuu wa wilaya anakadiria kodi mbele ya vyombo vya habari yeye anavyoona inafaa, na matokeo yake hata kodi ambayo mamlaka ya kodi yenyewe haitambui, unalazimisha mtu alipe kodi ndani ya siku 2, siku 3, siku 5 ambayo sheria ya kodi haisemi hivyo. Lakini pia na kutoa matamko mbalimbali, kufunga viwanda, kufunga uwekezaji. Hiyo sio spirit ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka sheria zifuatwe, na yeye kila siku anasisitiza kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria, sheria inatungwa na bunge, na bunge ni chombo ambacho kinawakilisha wananchi na kina jukumu hilo, na sheria lazima ifuatwe kwenye utaratibu wote. Kodi kuna sheria zake nyingi, kuna sheria kuu tatu zinaongoza kodi. Kodi ya forodha, kuna sheria ya kodi ya Afrika Mashariki, East African Community Customs Management Act 2004, inatoa utaratibu wote wa kamishna wa forodha. Tena mpa mamlaka kamishna wa forodha namna ambavyo atasimamia kodi za mipakani. Lakini kuna Income Tax Act, kodi ya mapato, inatoa utaratibu wote namna ambavyo kodi ya mapato inatakiwa kukusanywa, ambayo kamishna wa kodi za ndani anaisimamia. Lakini pia kuna sheria kuu ya TRA, Tax Administration Act, ambayo inatengeneza utaratibu mzuri kabisa wa namna ya kuadminister kodi ambayo inapangwa kisera na Wizara ya Fedha na Mipango. TRA wao ni administrators tu. Kwa hiyo utaratibu uko vizuri kabisa. Sisi viongozi wote tunatakiwa tuwe ni whistleblowers, watoa taarifa kwa hizi mamlaka, kwamba tumeona pale kuna mwekezaji, kuna shughuli zake anazifanya, tunahisi kodi hailipwi sawasawa, au vyanzo vyangu mimi kama kiongozi wa eneo hili inanionyesha kwamba kodi pale haijalipwa sawasawa. Kwa hiyo TRA, nendeni pale mkafanye ukaguzi, mbaini kama ile kodi ambayo imelipwa ni sawasawa. Huo ndio utaratibu. Na TRA wana utaratibu wao sasa kulingana kupitia sheria. Wanaenda wanafanya ukaguzi, na bahati nzuri kuna kitengo muhimu sana TRA cha investigation. Na wako vizuri sana. Wako vizuri sana kitengo cha investigation. Kinaweza kuinvestigate na kupata taarifa hata kama ulizifuta kwenye taarifa zako miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo wala hakuna haja ya wasiwasi. TRA inaenda inafanya ukaguzi wao na inampa utaratibu ule wa kulipa, na yeye pia anapewa nafasi ya kujieleza, analeta dokumenti zake, utaratibu uko vizuri sana. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wa ngazi zozote zile, tusaidiane kuweza kujenga mazingira ya sheria zetu kutekelezeka sawa sawa, na pale ambapo unaona kuna tatizo lolote, kama ni masuala ya kodi, TRA wapo; kama ni swala la vibali, toa taarifa kamishna kama ni kibali cha ukazi, kamishna wa uhamiaji yupo, ambaye mimi nafanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa upande wa vibali vya kazi pia hivyo hivyo, kamishna wa kazi yupo ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Naomba tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunaendelea kuweka confidence kwa wawekezaji wetu waweze kushirikiana na sisi katika kukuza uchumi wetu na kufikia kwenye uchumi wa kati. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli angetamani na anahangaika sana na sisi wote aliotuteua wote kwenye ngazi mbalimbali, anahitaji tumsaidie tuweze kufikisha nchi yetu kwenye uchumi wa kati kufika mwaka 2025 kama ambavyo dira ya taifa inasema. Dira ya taifa inasema hivyo. Lakini tukaamua Kwamba tufikishweje hapo ni kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo naomba tushirikiane sana, naomba nitoe wito kwenye ngazi zote, ngazi zote tuhakikishe kwamba tunashirikiana sawa sawa, kila mmoja asimame kwenye mipaka yake, taasisi moja isiingilie taasisi nyingine, kwa sababu taasisi zote ziko za kisheria, zote ziko kisheria, tunaongozwa na sheria, na tuhakikishe kwamba tunaratibu shughuli za serikali. Huwezi wewe mtu mmoja anatoa kauli hii, kesho mtu mwingine anatoa kauli nyingine. Wewe unasema kodi inayotakiwa kulipwa ni milioni kadhaa, wakati taasisi ambayo ni thabiti yenyewe, competent authority, inasema kodi inayotakiwa ni hii na mlipa kodi ni huyu, wewe unasema mlipa kodi ni huyu. Tuache kila taasisi ifanye kazi yake yenyewe. Lakini pia nitawaandikia TRA katika masuala ambayo yamejitokeza karibuni hapa. Kuna wawekezaji wamekaa zaidi ya miaka 7 hajawahi kudaiwa kodi hata siku moja, mpaka ameondoka. Anakuja mwekezaji mpya, inatokea sijui vitu gani, ndio TRA wanaenda pale wanaambia kwamba miaka 7 iliyopita yote kodi haikulipwa. Ni kwa nini miaka 7 ofisa wa TRA hakuwahi kwenda kukusanya kodi pale? Kwa hiyo nitamwandikia kamishna mkuu wa TRA aweze kwenda kubaini maeneo yote ambayo assessment mpya zinaonyeshwa kwamba hakukuwa na kodi ambayo iliombwa au ilidaiwa kwa miaka zaidi ya 3, 4, 5 iliyopita. Ndugu wanahabari, ningependa kuwajulisha kuhusu ziara ambayo tulifanya tarehe 10 mpaka tarehe 18 nchini Korea Kusini pamoja na China, nchini China. Kwa hiyo tulianzia Korea Kusini ambako niliongoza ujumbe wa Tanzania, ikiwemo taasisi mbalimbali za serikali kama TFDA, MSD, lakini tulikuwa pia na wizara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji, lakini na chama cha wenye viwanda vya madawa au dealers wa madawa ya binadamu na vifaa tiba Tanzania, ambako tulifanya business forum kubwa tarehe 13 ambayo iliratibiwa vizuri sana na balozi wetu wa nchini Korea pale Seoul, Mheshimiwa Matilda Masuka, ambako zaidi ya makampuni 100 yalijitokeza kuweza kushiriki kwenye ile business forum, na malengo makubwa yalikuwa ni kuwatambulisha juu ya jinsi ambavyo nchi yetu ya Tanzania imeamua katika kutekeleza mpango wake wa miaka 5 wa maendeleo kuipa umuhimu sekta ndogo katika sekta ya uzalishaji, sekta ndogo ya uzalishaji wa madawa na vifaa tiba kwa ajili ya soko la ndani la Tanzania, soko la Afrika Mashariki, masoko ya SADC na masoko yote ambayo tuna access nayo ikiwemo ya Ulaya na AGOA ya Marekani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Makampuni yote 100 ni makampuni ambayo yanahusika moja kwa moja na aidha uzalishaji au usambazaji wa dawa na vifaa tiba. Na pia tulipata nafasi ya kutembelea baadhi ya makampuni, kuona shughuli zao, jinsi ambavyo wanazalisha madawa, jinsi ambavyo wanatimiza matakwa ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, na kuhakikisha kwamba tuna washawishi vya kutosha ili uzalishaji wa dawa uje kufanyika Tanzania, na sio tu kuleta dawa tu, lakini waje kuzalisha Tanzania, tuweze kupata teknolojia, tuweze kupata ajira kwa watu wetu na kuongeza wigo wa walipa kodi wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Ummy Ali Mwalimu alikuja Beijing. Kwa hiyo sisi tumetoka Korea tukakutana naye Beijing. Kwa hiyo yeye sasa akaongoza msafara kwa upande wa Tanzania, ambako nako tulifanya business forum, kongamano la biashara, tukilenga pia eneo hilo hilo la dawa pamoja na vifaa tiba, na kwa kweli tulipata mwitikio mkubwa kutoka kwa Wachina ambao wenzetu wameendelea sana, na kutokana na aina ya soko waliokuwa nalo, soko la ndani, wamewekeza sana.